Hi viewers, we are pleased to invite you to the Disciples Campus Family YouTube channel. We encourage you to subscribe and hit the notification bell so that you may not miss out on the videos we will be posting, which will be life-changing, life-changing messages. Welcome!
Alisubiri tu neno la mwisho amuze, umemaliza? Sawa. Hajir, twende. Ukitaka kujua angalia. And when she, oh, no. Hapo. And she kuna kitu. Aha. Hapa hapa sasa mistake, unajua nimezoea point. Hebu turudie aya vizuri. So he to Hagar. Ehe. Ehe. Hayo ndio makosa lazima tuyatafute yalitokezea wapi. Umeona? Ibrahimu ana mke moja, hakuna kesi ndani ya nyumba. Amejiletea mke wa pili, kesi zinaanza. Ibrahimu akamwingilia Hajiri. Alipoona amepata ujauzito, Sara nyanya, sasa elewa vitu viwili. Sara ni nyanya ya Wakristo. Sawa? Hajiri ni nyanya ya Waislamu. Sasa umeelewa? Yes. Sara ni nyanya ya Wakristo. Hajiri ndio nyanya ya nani? Sasa alipoona amepata ujauzito akajua basi. Kumbuka Mungu alikuwa amemwahidi Ibrahimu ahadi nyingi, katika uzao wako watu wote watabarikiwa, si kweli? Kwa hivyo Haji alipopata ujauzito akaona basi mimi ndio nimepata baraka zote. Huyo ni nyanya yeye, huyo anaelekea kufa, mimi ndio nachukua kila kitu. Na mwanamke akiwa mjamzito, wakati nilipokuwa imamu nilikuwa nafanya pia uganga. Kuna mama moja alikuja ataka nimfanyie mambo ya uchawi. Alikuwa hana mtoto. Nikajua kumbe mtu kukosa mtoto ni shida. Nyinyi wengine hapa ni youth hamjaolewa. Omba Mungu sana sana olewe na mwanaume ambaye ana akili. Maana saa hii ndoa ni kubahatisha. Ndoa ni kubahatisha. Ndoa saa hii sisi ni wazee. Omba Mungu. Na usiombe Mungu ukatoka nje ukaona kijana ukafikiri ni huyu. Rudi kanisani. Muulize Mungu, are you sure ni huyu? Ibrahim amechukua Sara mke wake wa halali. Hapa ameongezewa mke mwingine. Hajir amepata ujauzito. Anaanza kupita mbele ya Sara, anatema mate. Go. Sara anaangalia nini? Anapangusa kitambi. Sara anaona, si mimi ndio nilichukua nikafanyaje? Na huwa ni hivyo. Watu wote ambao wanawake zaidi ya moja, kesi haziishi. Kesi haziishi. Ndio naona Mungu alikuwa na uwezo wa kuumbia Adamu wake milioni 4. Lakini aliumba. Sasa baadaye tusome sasa verse 4, ndio hiyo verse 5. Tena tutakwenda tumalizie ile point yangu. Ehe.
Then Sarai said to Abram, my wrong be upon you.
Kesi zinaanza na hasira. Aha.
I gave my maid into your embrace, and when she saw that she had conceived, I became despised in her eyes.
The Lord judge between you and. Kesi zimeanza. Hakuna mtu atasuluhisha vita vya Wapalestina na Israeli. Kesi ilianzia hapa. Ni Yesu. Wacha wakae wale pesa hapa. Warudi wapi? Hapa. Verse 6. Ibrahimu anajitetea.
So Abram said to Sarai,
Indeed.
Do to her as you please. And when Sarai
Bas. Sasa Waislamu wanasoma hii aya, wanajua nyanya ya Wakristo. Mnanielewa vizuri? Sasa naelekea mahala nataka. Nyanya ya Wakristo Sara ndiye aliyechukua nyanya yao akapeana kwa nani? Kwa Abrahamu. Abrahamu anamwambia mfanyie mjakazi wako mambo mazuri. Nyanya ya Wakristo Sara anafanyaje? Anamtesa. Ana ujauzito. Muulizeni mtu ambaye amewahi kupata mimba. Msituulize sisi. Maana hata Mungu alijua tusishike ujauzito. Hakuna watu waoga duniani kama wanaume. Hakuna. Mwanaume hata akishikwa na mafua, unafikiri anakufa kesho. Chwe. Unamuuliza kuna anasema, hii inanimaliza. Oh Yesu shuka. Na ni nini? Mafua. Mwanaume akala githeri tu akavimbiwa tu. Utasikia hii tumbo, mimi nakufa tu. Analala kama chura. Lakini mwanamke anabeba ujauzito miezi 9. Anafua, anakwenda kazini, analala, anafanya. Mwanaume kazi yake ni kuona. Na kuna watu wakilala, unadhani gari la moshi. Kabla hujaolewa omba Mungu. Because utaolewa na mwanaume useme Mungu ni, unaamka usiku mpaka unamwangalia bila anavyokoroma. Ukimgusa tu unasikia Kwa hivyo omba Mungu sala mpaka unamuuliza Jehova, hii so ingenionyesha. Mwanamke mjamzito anapata shida. Sasa hapa Waislamu wanapofika wanaanza kuweka question mark. Why? Yeye ndiye alipeana. Mnaona shida inaanzia hapo, na anamfukuza akiwa mjamzito. Sasa twende katika aya ya 11 na 12. Tumalize niende katika fundisho sasa. Hapa hapo Genesis 16 inasemaje? Sasa Hajir ana ujauzito, si ni kweli? Ndio.
And the angel of the Lord said to her,
Kumbuka amefukuzwa, sio?
Behold, you are with child, and you shall bear a son. You shall call his name Ishmael, because the Lord has heard your affliction.
Umeona hiyo? Malaika. Sasa hapo he shall be.
A wild man. His hand shall be against.
Hapo nataka ndio, hapo ndio kuna kitu hapo. Hapo. Hii ndiyo verse ambayo shetani amewakataza Wakristo kuisoma. Wanaipita tu. Wanaipita tu. Si wote, wanaipita tu. Hii. Na ulimwengu wote lazima turudi hapa. Because hayo maneno si ya Timothy. Hayo maneno si ya mtu. Malaika mwenyewe anashuka anaongea na Hajiri. Malaika mwenyewe mdomo anamwambia he shall be what? His hand shall be against every man, and every man's hand against him. Vipengele vichache ndio vimaliza ulimwengu. Hapo. Nani jina lake? Ishmael. Huu ni unabii mzito sana. Unafaa kuomba Mungu ujue kinachoendelea. Mimi lugha ambayo naifahamu vizuri Kiarabu, nina vitabu vingi vya Kiarabu. Wakati potoka katika bali tulikuwa tumepanga na my bishop and kiongozi wangu, tunaweza tukaanzisha hapa mafundisho. Mimi niko free. Mimi Yesu ameniita kumfanyia kazi. Sina maringo. Maringo ya nani? Na leo kesho kutwa nitaingia nani? Wapi Moi? Yuko wapi? Mabilioni amepumzika. Ukiwa uko hai Soma Biblia, mfanyie Mungu kazi. Kazini kwako ambako unafanya kazi, make sure umefikisha ujumbe wa Yesu Kristo aliye hai. Usiogope mtu. Kuwa na soft approach, usitumie harsh approach. Kuwa na upendo. Mungu alimtoa mwanawe pekee kwa ajili ya mimi na wengine hawajamjua. Share upendo wa Yesu Kristo. Kwanza vijana, mnajua shetani amewatarget sana. Mnaona hizi simu hizi? Juzi nilikuwa jana pale Kayaba. Nilikuwa nafanya, nimemaliza mkutano jana Kayaba. Nilikuwa nafundisha mambo ya Illuminati because mambo ya majini nayajua sana. Sana. Mambo ya majini? Mimi hata nikiangalia mtu macho hivi najua ana jini la kike ama la kiume. Najua sana. Hiyo sitaki kuongea huko. Pastor ataniita siku nyingine nitafundisha. Mimi nimezaliwa katika hiyo hali. Najua. Ndio naona mimi pastor kabla hujamwambia mtu, aelewe huyo jini ni bubu ama ni kipofu. Kwa sababu ukimwombea jini bubu, kipofu na hasikii, utapoteza muda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hasikii. Unaona? Akimaliza mgonjwa akamwambia hajapona, maana uliombea nani? Sasa lazima ndugu zangu vijana, mmetagetiwa sana katika nyanja zote. Juzi nilikuwa nafundisha, ukitongozwa na mwanaume kabla huona hakika naye, usikubali akununulie pete mpaka bishop mtumishi wa Mungu akuombee. Maana watu Illuminati sasa wanatumia nini? Umeelewa vizuri? Make sure. Hiyo nitafundisha siku nyingine. Sasa hapa, nini maana ya mkono? Sasa hii kuna ugonjwa unahatarisha sana, unaitwaje? Coronavirus. Watu wanaogopa kuliko Mungu. Hata mimi naogopa. Lazima tuwekane sawa. Tusidanganyane. Si ni kweli? Lakini siogope kuliko saa hii my bishop, ukitembea ukakohoa mara mbili utaona mtu anakuangalia hivi. Ukikohoa ya pili anasongea kando. Kwa nini tusiogope Mungu kuliko coronavirus? Kwa sababu mwenye dawa ni nani? Mungu. Unajua, nahofia kwamba tutakosa kukusanyika makanisani ikiwa hii coronavirus itaendelea. Kwa hivyo tuombe Mungu, sisi ni washindi katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa Ismaili utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa nini? Nini maana yake? Maneno hayo si mepesi. Ndani ya, umetukumbuka watoto wawili wa Ismaili? Kedar na nani? Nebayoth. Hao watoto wawili nataka kuangalie. The book of Psalms. Psalms 120 from verse 5. Kuna hiki kitabu hiki, ukitaka kuwafikia Waislamu, kuwahubiria Waislamu, kuwajibu maswali yao, kuelekeza kwa Yesu. Yaani mmewahi kuona zile debate wanafanya? Hiki ndio kitabu sasa. Ukitaka usikose hiki kitabu. Wacha ni yani hapa Yesu sijui upuzi wote wanaotumia. Mungu, mimi karibu nakufa. Nataka mwelewe kitu kimoja. Karibu nakufa. Na nimebakisha kitabu kimoja. Na kinahusu Qur'an. Nimeandika hivi vitabu. My pastor nikifa, chapisha hivi vitabu, ifanye kazi ya Mungu. Unajua mimi, unanielewa. Mimi karibu nakufa. Mnavyoniona hivi natembea kwa neema. Vitu viwili. Waislamu wananitafuta kuniua. Nimepigwa sana by the way. Nimepigwa, lakini kuna sumu ambayo nilikula, hiyo ndio inanisumbua. Hata nilipokwenda UK, daktari akaniambia wewe unaishi kwa neema. Kwa hivyo anytime mimi nitakufa, lakini nataka nimalize kazi ya Mungu kwanza. Na hata mimi naona raha nife ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Na nifufuke ndani ya nani? Ya Yesu. Kwa hivyo ninachowaambia hapa si kuja kuwapoteza time, mhubiri Yesu Kristo. Kama si Yesu singeweza kutembea.
My bishop, juzi wiki 2 zilizopita, nilikuwa nime give up. Naambia kweli. Nimepitia msukosuko ile ambayo my bishop nisema no. I think sasa siwezi rudi katika Uislamu. Kamwambia Mungu, chukua roho yangu. Niko tayari. Kama umeona kazi imeisha, niko tayari. Lakini Mungu akaniambia bado. Hiyo siku Pastor Alan akinipigia simu nilicheka. Nilicheka. Kaambia kwanza nimeona simu ya Pastor Alan sikuchukua. Hata ukimuuliza. Sema anataka kuniambia nini? Kanyamaza. Baadaye nikachukua. Akaniambia, "Mwalimu." Kaambia, "Naam, Bwana asifiwe, amen. Uko wapi?" Nikamwambia niko Kayaba kwa mkutano. Na wakati huo nimeenda, unajua hapo hicho kijiji nimeenda, gari limekataa kutoka, halina mafuta. Nikiangalia watu wa Mungu, nikiwaomba hata pesa ya mafuta, ile injili nimehubiri itayeyuka. Nikamwambia kabla hujaniambia Pastor Alan, nimekwama sana pikipiki. Akanambia hapana, wacha nikwambie ujumbe. Mtumishi wa Mungu Caleb anasema uko na nafasi. Nikajua huyo ni Mungu. Maana nini? Mimi nilikuwa nasema sitahubiri. Naitwa tena mtumishi kuhubiri. Nikajua yule roho ameona amtembelee nani. Kwa hivyo roho alikuingia mtumishi ukaniita. Acha nikwambie ukweli. Kwa hivyo ulinusuru kukosa kukata kazi ya Bwana. Nilipata nguvu, kasema haleluya Yesu. Msiseme mko na shida. Shida mkabidhi nani? Mungu. Sasa tusome the book of Psalms. Sasa okay. Mnakumbuka Kedari na nani? Nebayoth. Si mnakumbuka? Sasa tuangalie ule unabii, mkono wa Ismaili utakuwa juu ya watu. Daudi anakuja kutupatia leakage fupi kuhusu jambo hilo. Anasemaje? Tutulie. Huo ni neno la furaha ama la kilio? Good. Because tuendelee. The tents of Kedari. Kedari mtoto wa nani? Daudi anasema ole wangu kwa sababu amefanya masikani yake, nyumba zake karibu na nini? Tenti za nani? Endelea. My one who hates peace. Nani huyo? Thank you. I am. Nani? Kwa sababu Daudi ni uzao wa Isaka. Yeye ni wa peace. But when haya ni maneno mepesi. Daudi akatolea leakage kidogo tupate kitu, lakini leo watu ndugu zangu wapendwa katika jina safi la Yesu Kristo, tuamke. Yametimia hajatimia? Sasa ukitaka kujua why Kedari na Nebayoth si watoto wa Ishmaeli. Nebayoth alizaa mtoto wa kike, firstborn wa Kedari alikuwa daughter. I mean Nebayoth. Kedari akazaa firstborn wake nani? Mwanaume. Mtoto wa Kedari na wa Nebayoth wakaoana. Ndani ya hao wawili baada ya miaka 2000 na kitu ndiye akatokezea Muhammad. Umeona hiyo? Biblia si gazeti.
I hope you have been blessed by the powerful teachings we have received today. You can contact us on our social media handles at the Disciples Campus on either Instagram, Facebook, Twitter, and also YouTube channel. See you next time.